Kuelekea mchezo huu leo hii tuko na White Mapesa, miwani kali sana hii Mapesa. Leo mtani anapasuka chuma ngapi?
Si chini ya goli 3, si chini ya goli 3.
Si chini.
Huo ndio uhakika wetu.
Amna amna.
Yaani hiyo tena anaenda kufanya sherehe, lakini vinginevyo tunaweza tukavunja timu. Yule mvaa msuli akaona sio kocha, ni kweli yani watajisemea ni kweli tulienda kuokota mtu ndio tukamweka hapa ili azibe pengo, lakini hamna lolote ambacho kitu kinaweza akasema kubadilisha kitu. Tunamtwanga 3 kama kawaida, tunaendeleza na ubabe wetu.
Mbona kaa kauli za kibabe sana hii? Kipi kinakupa kiburi?
Kwanza kabisa na fedha, alafu cha pili bosi wetu GSM pia ana fedha. Ukiangalia hizi jezi mpaka sasa hivi sijui zimefika 20, home kit za nyumbani, za wapi, za Nyerere, si kila tukio tunaweka tu, lakini upande wa pili ndio hivyo, wanayo moja na tena wanashindia. Kwa hiyo tuna uhakika kwamba ni lazima tutaenda kushinda, unaona eh? Ni lazima tuwe na confidence. Mtu mwenye hela siku zote, wewe angalia tu kikosi kwa haraka haraka jinsi kilivyo, si chini ya bilioni 17. Jana nilikuwa napiga mahesabu, ndio maana tukaamua kugawa kwa 10% mshahara tunalipa milioni 700 na point. Sasa ukichezesha ile hela katikati, huwezi kusema kwamba hata uchawi unaweza ukaingia katikati. Hapana, siku zote ukichezesha Aziz Ki, ukamchezesha Mayele, ukaja Aucho pamoja na Faisali na zile zote ni hela. Kwa hiyo wachezaji tuliosajili wa gharama, jeuri ndio inanipa hapo kwamba ni lazima tufanye kitu cha maana na kikubwa zaidi, chini ya kocha mwenye kichwa cha binadamu Nasri Dabi. Mimi simuitagi Nabi, Dabi huyo ni mfalme wa dabi. Dabi zote yeye anaua.
Bwana White Mapesa namna hiyo anakwambia kwamba mechi hii ya leo hususan dabi kama hii inaamuliwa na pesa, na pesa wao Young Africans wanayo, kwamba nafasi ya mambo ya kitamaduni, mambo ya kiasili hayana nafasi.
Tunazingatia sheria. Kwanza mimi ni White Mapesa, nimeokoka na naipenda Yanga. Sasa masuala ya uchawi mimi kwangu hamna. Ukirudi kwa kocha wetu Nabi ana maneno mawili tu, inshallah na alhamdulillah. Ina maana hayo maneno yanamwakilisha Mungu. Lakini yale ya kina Nyungu ndio maana sasa hivi unaona wanapiga kelele tu, tutaonyesha pila Tanga, tutaonyesha pila Tanga. Pila Tanga sisi ambao tumesoma Cuba na wenye ufahamu wa kuelewa haraka haraka, Tanga hakuna mpira, ila kuna mambo fulani ya kusema ya kina babu, sio labda ya kina babu, vunja nazi nini na nini, ndio hilo.
Mambo gani? Mambo gani?
Sasa wamerudi kwamba tunalo pila Tanga. Tanga kazi yao ni kuvunja nazi na vitu vingine. Ndio maana unaona hata kocha huyu alionaye, sijajua hapa mjini leo kama akiona aibu, lakini huwa havai viatu na anavaaga msuli. Lakini leo kama yuko mjini hapo anaweza akafanya matukio hayo. Sasa vitu kama hivyo mara nyingi sana huwa vinafanywa na makocha ambao huwezi kujua kwamba huyu vipi, ana taaluma kubwa ya mpira lakini bado mbona anafanya mambo ya
Bwana White Mapesa namna hiyo akiwa ananogesha kikosi chako leo hii, silaha kubwa unayoitegemea kutoka kwenye safu yako ya wachezaji 11 ni nyota wapi hasa?
Kwanza kabisa nyota wote ninao, nyota wazuri. Kuanzia namba 1 mpaka namba 11 pamoja na reserve. Wachezaji wote ni wazuri. Yoyote ambaye ataenda kuanza, yoyote atakayeanza kuanza ni lazima tumpe matumaini kwamba ana kitu kizuri ambacho ni kizuri. Lakini haraka haraka kwamba dimba katikati, kama Mungu angejali ya leo Sure Boy angekuwepo tungefanya mageuzi fulani, lakini leo Sure Boy sidhani kama anaweza akacheza kutokana na kitu ambacho kinamsulubu. Lakini dimba katikati tutapanga kama kawaida, namba 6 anaweza akacheza Bangala, alafu namba 8 akacheza Aucho. Lakini pamoja na hilo tutaangalia huku beki line up Dickson Job na Mwamnyeto naye ataenda kukava nafasi zile mbili, lakini wing back ambayo mara nyingi sana huwa tunaitumia ambayo ni ya fulu ya upande wa kushoto Lomalisa, anapanda anapiga cross anakuja anazuia. Tunaweza tukaanza naye namba 2 kama kawaida, Soda ya Pemba anaweza akaanza, alafu pia 10 na 9 hiyo inajulikana tu, anaanza Mayele pamoja na Aziz Ki. Baada ya hapo tutafanya sababu, tutamweka mtoto wa magoli ya mbali ambaye yeye anatukuzwa. Watu wa Zanzibar wanasema tuna vitu vitatu tu, kwanza tuna Faisal, alafu tuna dini na pamoja na bahari. Lakini leo tunaweza tukatumia Faisal ambayo tumeshamwazima bwana, tukasema tunaomba mtuletee huyo yeye bahari na vitu vingine mviache huko na dini, lakini leo tunamtumia Faisal. Kwa upande wa 11 ataanza Faridi Musa kutokana na spidi ya game na jinsi ilivyokuwa. Kwa hiyo ni lazima tutaanza na Faridi Musa, alafu Tuisila Kisinda na Moroko hao wanaweza wakaachiana, mmoja wapo akaanza mwingine kanani. Hicho ndo kikosi cha ushindi cha goli 3 bila kunani. Kutetema sio lazima, kutetema sio ombi, lakini ukijisikia moyoni unaipitisha kama Sheria 17 za mpira ni lazima uteteme.
Bwana huyo ni White Mapesa anakuambia kutetema sio lazima, kutetema sio ombi, ila ukipenda unaweza ukaipitisha miongoni mwa sheria 17 za mchezo wa kandanda, football, soka, mpira wa miguu. Pia alimaliza kwa kusema kwamba Wazanzibari wana vitu vitatu. White Mapesa kupitia Ayoma TV anakueleza kwamba Wazanzibari wana vitu vitatu pekee. Wana bahari,
wanayo dini na Feisal Salum Toto. Kwa hiyo kwenye nguzo zile tatu za Zanzibar leo nguzo moja inasimama bara. Na kudhihirishia hilo, huyo mtoto tayari kama Mungu angekuwa anasaidia, Karume angerudi na Nyerere angerudi, tungefanya kitu ambacho kinaweza kikawezekana. Tukapandisha pale sanamu tukamaliza, huku tukamweka Mayele, kule tukamweka Feisal Salum Toto, biashara ikaisha. Lile sanamu la pale la pigana uhuru tumeshalipita, na sasa hivi miaka 61 tunafanya kumbukumbu hizo, lakini pia tungeweka mtu kama ndugu yetu Fiston Kalala Mayele angekuwepo pale kwa sababu ya kulitangaza taifa. Kuna striker mmoja pande za Afrika Mashariki kama hizi.
White Mapesa, mimi nikushukuru sana bwana. Tunasubiri tu dakika 90 kwenda kuamua nani anaondoka na nini. Nixon Boni, Super Diego, mpaka wakati mwingine. Bruno Kaolela, shukran sana.